Tunasubiria video ya project ya Naogopa Marioo featuring Harmonize, ambapo director atakuwa ni director Ken, watu wakisubiria mikono ya Ken, lakini pia watu wakisubiria vile ambavyo Harmonize ataweza kufanya vizuri ama kushirikiana vizuri kufanya kazi kwa mara nyingine tena na director Ken. Hii hapa kwa Harmonize tutarajie saa 2 kamili za usiku anaenda kuachilia wimbo mpya, ama tutarajie wimbo mpya kutoka kwa Harmonize ifikapo saa 2 kamili za usiku, ambapo kwenye kurasa wake rasmi wa Instagram ameposti cover ambayo wimbo unaitwa You na saa 2 kamili za usiku utatoka. Lanka, hii swala la Harmonize kuja kuachilia wimbo saa 2 za usiku while watu wanasubiria video ya Naogopa, kwako na unalichukuliaje na unalizungumzia vipi na unalitazamaje?
Yes. Obviously mimi naona sio mbaya. Sio mbaya kwa sababu mwisho wa siku wote ni wasanii.
Yes.
Ehe, na sidhani kama eti Harmonize kutoa nyimbo, kutoa wimbo itaenda kuua soko eti la Marioo, kwa sababu Marioo anakaribia na yeye kutoa video, kwa hiyo tension itakuwa kubwa sana kwa Harmonize. Hapana, Marioo anatoaga hits mzee. Tunaona Bia Tamu, tunaona Mi Amor. Yaani ni nyimbo ambazo zinatoka ni kipindi ambacho kuna zingine zina hit. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikaharibu soko la Marioo kwa kweli.
Uoni kama Harmonize anaweza akaharibu labda target za Marioo, kwa sababu Harmonize ni msanii mwenye attention kubwa Tanzania? Means kwamba akitoa wimbo watu wengi sana kwa asilimia kubwa watakuwa attention sana. So uoni kama target za Marioo zinaweza zikawa zimepotea hapo? Huenda labda Marioo kuna vitu alivitarget, lakini kutokana na Harmonize kuja kuachilia wimbo huenda labda kuna target ambazo zitakuwa zimemiss kwa Marioo.
Da, perception hiyo perception sasa hivi imeisha. Zamani tulikuwa tuna ile ametoa fulani nyimbo, mimi sitoi bana mpaka nisubiri subiri kwanza iende, afu baadaye mimi ndo nitakuwa ya kwangu. Lakini hiyo perception sasa hivi imeisha. Tunakumbuka kipindi cha nyuma hapo kulikuwa kuna mapiano. Amapiano yani msanii nini amapiano, si unajua? Akaja mtu kama nani? Akaja dogo yule nani? Lord Music.
Lolly Music, yes.
Akatoa nyimbo yake tu ya kawaida, ya taratibu tu, na ikaenda, ikaripuka.
Yes, na sasa hivi wasanii wengi wanapita katika mienendo ya kina Lord Music baada ya kuona, yes.
Umeona? Sasa umeona wamerudi tena, yani wameachana na mapiano, wamerudi huku. Yani perception ile sasa hivi imeshapotea. Unatoa natoa. Weka niweke.
Yani Scofi.
Hamna mambo ya kuhofia sasa hivi. Yani ni weka niweke. Kwa hiyo sidhani kama Harmonize kusema anatoa wimbo ili hali ana project na Marioo ambayo soon anaweza akaachia video na wameshatangaza kwamba video muda wote inaweza ikatoka, na nimeona kwenye account ya Marioo pia ameuliza aachie lini video, it means tayari ipo tayari. Sidhani kama inaweza ikaharibu chochote hapo nadhani.
Uoni labda Harmonize Marioo anaweza akasogeza mbele tarehe ambayo labda alipanga kuachilia video kutokana na project ya Harmonize, lakini unawaza ama sijui kama upo sawa na mimi kwenye kuwaza labda huenda Marioo na Harmonize walishawasiliana, bwana kuna 1 2 3, so huenda labda Marioo amesogeza mbele baada ya labda mawasiliano kwamba Harmonize atakuja kuachia wimbo.
Obviously mpaka sasa hivi si Marioo hajataja tarehe ya kuachia video yake.
Yes.
Kwa hiyo ni muda wote anaweza akaiachia, anaweza akasubiri project hii ya Harmonize ikatoka then akaachia, au anaweza akaachia before. Yaani mwisho wa siku Harmonize ana mashabiki zake, Marioo ana mashabiki zake ambao wanamsupport, na ile combination ambayo wameifanya kwenye Naogopa, wameunganisha mashabiki, it means mashabiki hao hao ndo wataenda kumsupport Harmonize na wataenda kumsupport Marioo kwenye video yake. Kwa hiyo sidhani kama italeta chochote hapo.
Yes, ngoja nimsomee mwanafamilia wa Rick Media kwa hiki ambacho amekiandika Harmonize kwenye caption, ambapo ameandika kama ifuatavyo: ikiwa sauti na kipaji changu haviwezi kuwa kati ya vitu vinavyoweza shiriki kurejesha furaha na amani ndani yangu, angalau kuelezea kwa mapana kiasi gani najisikia, basi hakuna haja ya mimi kuwa mwanamuziki.
Yep.
Nina sababu nyingi mno, ila kwa leo nitaziongea tatu zinazonifanya nikutazame kama mwanamke wa maisha yangu. Sababu ya kwanza, kama ukinisamehe na tukalipitia hili, hakika hakuna litakalotushinda kulimaliza. Ukiachilia mbali kuwa mfano wa kuigwa, kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemao wawili wakipendana, watatu hana nafasi. Mapenzi ni ya wawili, pamoja na mingi ya aina hiyo.
Okay.
Akaja akaendelea. Sababu ya pili, Kama haukuwahi kwenda kwenye media na kueleza chochote tangu tupate matatizo mazito, kwa sababu ulijua nguvu ya maneno yako yangeweza kukiua kipaji pamoja na ndoto zangu. Ungekaa chini na kueleza kiundani, basi bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai. Kila mtu alitaka kusikia Kajala atasema nini. Kwa kuwa una hofu ya Mungu ulinihurumia na ukalia peke yako ukamkabidhi Mungu, na bila shaka ukaniombea nifanikiwe zaidi, na ndio maana nikaendelea tena kwa kasi kubwa. Niseme tu chozi lako lingenitesa mno. Sababu ya tatu, hata mimi baada ya kugundua kosa na kuanza kukuomba msamaha kwa staili niliyotumia kuweka bango, na akili ni ngeni sana na imekaa kiujana sana. Huenda ungeweza kuja hapa mtandaoni na kuandika chochote ambacho bila shaka kingefanya nionekane sijielewi. Mfano ungesema tu niache kukuzungumzia, una mahusiano yako na bango nishushe. Ningekathirika na kuchekwa mno, ila bado umeninyamazia zako kimya, na hii inanipa kila sababu ya kusema wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Najua unahitaji muda wa kufanya maamuzi haya magumu, ingawa yapata mwezi kuelekea pili. Ni kili tu napitia kipindi kigumu sana, na hichi ndo kitu cha mwisho naweza kukufanyia. Usisahau sauti na kipaji ndo vinanifanya naitwa Harmonize. Alisimama na kukuomba msamaha hadharani ndiye mtoto wa kimasikini aliyejichanga kwa kidogo chake ambacho huenda wengi walikihitaji na kuona wewe na kukuona wewe Frida, kutokana na upendo na huruma yako. Na hii leo nipo hapa kukueleza kwa mapana zaidi kupitia kipaji na sauti yangu saa 2 kamili za usiku. Lanka, kwa hiki ambacho amekiandika Harmonize, huu ujumbe mzito ambao ameuandika hapa Harmonize kwenye caption, una kipi ambacho umekipata ama unaweza ukakizungumza?
Najua wengi wanapitia sana situation ambayo anaipitia Harmonize, eh? Na uhakika ni wengi sana ambao wanapitia situation hiyo.
Yes.
Ile kitu ambacho kinakuja kutofautisha watu hao na Harmonize kwamba Harmonize ana uwezo wa kuwafikia wengi tofauti na hao wengine. Of course tunaona mabango, tunaona status za Instagram, anaposti sana, analalamika kuhusiana kurudiana na Kajala, si unajua? Of course ni anapitia kipindi kigumu sana kwa situation ambayo inaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Mara ya kwanza wengi tulikuwa tunahisi ni kiki, tunahisi mwanangu huyu kuna tension fulani hivi, labda anataka kutoa ile ngoma ambayo amemuimbia Kajala ile Mtaje.
Kama mtaji.
Anakaribia kuachia video, kwa hiyo ni kiki, lakini siku zinazidi kwenda, tunazidi kuona mengi, si unajua? Mpaka sasa hivi anataka kuachia project nyingine tofauti na ya Mtaje. Inamaanisha ni real. Ya, inamaanisha yuko real mzee.
Yes, katika hii caption hapa amezungumza kwamba huenda hiki ndio kikawa kitu cha mwisho kuongelea kuhusiana na Kajala. Unahisi baada ya Harmonize kuachia wimbo saa 2 kamili za usiku, Harmonize hatokaa akamzungumzia tena Kajala?
Huyo atupige huyo. Last time nakumbuka alishai kuandika status hivyo. Aliandika kwamba mimi sitokuja tena kuonesha hisia zangu hadharani. Nitakuwa naumia ndani ndani, sitokuja kupost tena Insta story na vitu kama hivyo. Baada ya masaa kadhaa tu Mwamba akaanza tena mziki ule ule, akaanza tena kuposti nini na vitu kibao. So sidhani kama ndo, labda ni kwa sababu ni njia tofauti ambayo anaitumia kuimba kabisa, kuonesha hisia zake kupitia wimbo. Labda inaweza ikawa ni hivyo, lakini sidhani kama inaweza ndo kawa mwanzo na mwisho kwamba hawezi tena kuzungumzia.
Yes, tumpe nafasi mwanafamilia wa Rick Media naye aandike kile ambacho yeye anakiona kwa hiki ambacho Harmonize amekiandika, na vipi kuhusiana na comment na maoni yako kwamba Harmonize hatakuja kuongelea tena baada ya kuachia wimbo wake saa 2 za usiku, and how excited they are kuhusiana na wimbo mpya ambao Harmonize ataenda kuachilia saa 2 kamili za usiku.
Yes.
Atatuandikia hapo kwenye uwanja wa comment. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles, nilikuwa na Lanka Ting.
Yes.